J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Habari za mchana bwana.
Bana nzuri.
Sawa, vipi bwana Andrew, naona umefurahi sana.
Bana kwanza kwa jina naitwa Andre Omari. Yaani nimefurahi tena sana sana tu.
Sawa sawa.
Unajua hawa wa Mwalikigego hawa kuwanyoosha jana ni jambo la furaha kubwa sana na limeleta wewe unaona sasa hivi mji umetulia. Nafikiri wewe unakujaga hapo unaonaga watu wanapiga makelele na nini na nini na nini. Lakini leo mambo yamenyoka safi kabisa. Nafikiri nitakaa ndani ya wiki nzima mimi hata chakula nitakuwa sili.
Wanayanga leo hawataki kuongea kabisa.
Tena wanaweza wakakupiga. Yaani leo wataki waguse ukae ndani hata mwezi mzima ndio uje watafute uongee nao. Kwa sasa hivi huwezi kuongea na mwana Yanga wina yote. Sisi ndio tunaotamba sisi.
Sawa sawa. Kikosi chao lakini wakionaje, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wakisifiwa sana, wakina Kuasi yao, wakina Maxi Mpia Nzengeli.
Kwa level yao unajua sisi tumecheza mpira kimahesabu, wale wamecheza mpira kitoto. Mimi naweza kusema ni kitoto. Unajua mtoto siku zote anakukuruka we, lakini mwisho wa siku ikishafika saa 4 saa 3 kalala. Sasa sisi ni wakubwa, maanake baada ya kuona wale wamekuja na nguvu zao zote kuja kupambana na timu kubwa. Na nafikiri kocha aliwaambia nyinyi wacheni mpira wacheze. Wache wamiliki mpira. Nyinyi kaeni sehemu zenye muhimu, zuia, twendeni piga counter tuondokeni. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ndio yale tumeenda kwenye matuta, mambo yakawa ndio vile.
Wananchi wenyewe wanasema hawana deni na timu yao, wamecheza mpira mzuri, kwa wao wanasubiri tu ligi ianze wabomoe, na wanasema Simba jana ilikuwa ni bahati kwao kupata penati zile kufika hatua ile, kwa sababu hakuwa na mmaliziaji.
Mimi nafikiri wale watakuwa wamefurahia kama kile walichokifanya kwenye shirikisho kule. Manake lengo lilikuwa ni kuchukua kombe. Manake mwisho wa siku wamekuja hapa na medali ndio wakafurahi. Kwa hiyo ule ni mwendelezo wao. Manake wamekuja Tanga nako pale, lengo lao nao ni kupaa medali, wamevaa medali nao ndio lengo lao. Kwa hiyo wacha wafurahi. Sisi tumefurahi ngao tumechukua, tunakuja kuiweka pale. Tena ile sisi hatuiweki, tunaiweka nje. Maana sisi ngao tunaweka nje. Wala hatuwezi kuweka kwenda kuweka ndani. Tunaenda kuweka nje, ipumzike pale, kila mtu awe anaiona.
Sawa sawa. Msemaji wa Young Africans Ally Kamwe alizungumza sana kusema kwamba tunaenda Tanga, tunamkanda mtu, tunarudi na ngao yetu nyumbani, tunakuwa misimu mitatu mfululizo. Amerudi kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii, anawatuliza wanayanga kusema kwamba timu imecheza vizuri na vitu kama hivyo. Unamwambiaje msemaji huyu siku nyingine awe na akiba ya maneno?
Nafikiri Ally Kamwe ni mtoto mdogo sana, na mimi nafikiri kabla hajaingia huku kwenye usemaji wa Yanga, kwanza angebidi awatafute wale wenye nguli, wale wenye Yanga yao ambao wanaijua Yanga, akakaa nao angalau akampa semina. Unajua kuna vitu yule anaongeaga, yaani unajua kabisa kwamba huyu Ally Kamwe huyu, haya sio maneno yake, kuna viongozi wanamtuma aje aongee vitu kama vile, lakini kama yeye kweli kama ni mtu wa mpira hawezi akaongea vitu kama vile pale, maana bado anaendelea kuwadanganya, lakini historia ya Yanga haijui. Mimi nasema kwamba historia ya Yanga yule atakuwa haijui.
Kijana wenu Jonas Mkude jana anaingia kwenye dabi akiwa upande wa pili wa Dar es Salaam Young Africans. Performance umeionaje kwenye dabi yake?
Kwa kweli yule ni mchezaji katoka timu kubwa kwa Yanga pale, kaonyesha uwezo mkubwa. Unajua mchezaji ukitoka timu kubwa siku zote ukienda timu ndogo lazima utaenda kuonyesha tu. Unaona? Kwa hiyo kwa uwezo yake yeye alikuwa na wewe kwenda pale Yanga, kwa sababu yeye ni mchezaji katoka timu kubwa na akafika pale kaonyesha uwezo. Kwa upande wa wana Yanga wao wameridhika naye. Mimi naweza nikasema kwa level ya Yanga kacheza vizuri tu.
Sawa sawa. Sajili zinaendelea, tumeona Simba juzi mmetambulisha golikipa kutoka Morocco. Unadhani golikipa yule ajifunze nini kutoka kwa Ali Salim, na pengine kwa muendeleo au tuseme performance ambayo anaonyesha Ali Salim, kuna magolikipa hapa wengine kuwaweka benchi?
Kwanza Ali Salim kwa kweli tunampa hongera zake na tunampa maua yake. Kwanza aliyoifanya jana, amefanya kazi ni nzuri sana. Na nafikiri kwa golikipa aliyokuja, maana sisi tuna mashindano mengi, tuna mashindano ya kimataifa. Umeona? Maana bado tunaendelea yule Ali Salim tukiwa ajifunze kutoka kwa magolikipa wakubwa. Nafikiri aliyoletwa ni golikipa mkubwa sana. Umeelewa uzuri? Maana hakuna kitu kingine kinachoongea ni hela. Unakumbuka siku moja hapa tulikaa naye nilizungumza Mohamed Dewji, siku kimsikia ameleta kibomu. Mimi nafikiri kuna waandishi wachache wa habari, sio wote, wachache huwa wanalibeba ile kauli za Mo, basi wanaacha kuendesha kipindi, wao wanaanza kumjadili Mo. Nafikiri sasa hivi waandishi wa habari wale wajifunze. Amezungumza ile kauli ambayo alikuja na ujuzi wa waandishi wa habari kale kaladi, siku ya pili iliyofuata kashusha golikipa.
Kwa hivi hawa waandishi wa habari wakati mwingine maneno ya Mohamed Dewji watakuwa wajifunze. Wasibezi sana kwa Mohamed Dewji. Maana Mohamed Dewji mwenyewe anakuambiaga achane nikiwa kama mwekezaji. Nje hapo huwa ninatoka naongea kama mshabiki wa Simba. Unajua ile Simba naipenda. Kwa kitendo cha kutuletea golikipa mkubwa kama yule, kwa kweli mimi nampigia saluti Mohamed Dewji. Hatuna baya naye sisi.
Sasa Wanasimba, mnadhani kocha nini ambacho anakitaka zaidi? Tukiona anampa jana mechi ya jana nafasi kubwa sana John Raphael Bocco, anakuja kumuingiza Jean Baleke kipindi cha pili. Wanasimba wengine ambao walikuwa wakitazama mpira walikuwa wakilalamika, kocha mbona anachelewesha matokeo?
Yule ambaye atakuwa analalamika nafikiri atakuwa mpira haujui. Umeona? Unajua unapokuwa mshabiki wa timu usiangalie, kwa sababu kocha ndio watu anawatrain wale wachezaji muda wote, maana yeye yuko naye, anajua kwamba katika hii mechi ninayokwenda nianze na mtu gani. Umeelewa vizuri? Kwa mimi kwa Robertinho wala sina ubaya naye. Mimi nafikiri alichokifanya ni kizuri kwa nafasi yake na utaalamu wake, kwa sababu yeye ndio mtaalamu na ndio maana ametolewa pale, ameletwa hapa kwa ajili ya kazi ile. Nafikiri John Bocco ni mchezaji ambaye anaweza kukaa na mabeki. Umeelewa vizuri? Anawasababisha mabeki hawasogei. Umeelewa vizuri? Wasiangalie kwenye faida ya kufunga tu. Maana John Bocco ana uwezo kwenda mabeki juu na akadondosha mipira ikadondoka.
Sasa unawaambiaje sasa wapinzani wako?
Lakini mimi sikuwa na baya naye. Mimi nimeona
Tayari ngao ushaichukua hiyo hapo, labda huu ni mwendelezo sasa wa vikombe pale, tuseme heshima imerudi Msimbazi.
huu ndio mwanzo. Unajua kumpiga mtani kwa kipindi hichi kwanza mimi najua hata kiakili tu. Wana Yanga wote kuanzia mashabiki mpaka wachezaji. Nafikiri mpaka leo kuamka akili zao haziko sawa. Na ndio maana unakuta wengine tena leo wameamka, wao mmebebwa, wao refa katuua, lakini wanashindwa kuangalia ile ya Kibu ile ilikuwa penalty dhahiri kabisa. Kuna mtu mmoja niliona kama ile siku ya mapiano ya Yanga ile mchezaji alikuwa anachezesha mipira hivi. Nimeona hata jana mimi kule. Kuna beki wao jana kafanya michezo hiyo, mpira umetoka huku kamtambao kaja huku mgongoni ukashukia chini huku refa ila hawaioni. Hiyo wanaona kwamba ile magoli yaliyofungwa kwamba ile magoli ni halali, lakini wale magoli ukiangalia ni offside. Maana walikuwa wanarudia mara mbili mara tatu. Na yule atakelalamika kwamba ile ilikuwa ni goli halali, huyo mpira hata dandana hawezi kupiga. Lakini kwa mtu ambaye anafahamu mpira zile ilikuwa ni offside.
Sasa tuseme nyota ya mchezo jana kwa kweli ni nani?
Ali Salim.
Kuna haja sasa kuangalia kwa golikipa namba 1 ya timu ya taifa ya Tanzania, maana ni mzawa na anafanya vizuri.
Kwa uwezo wake aliokuwa nao kwa kweli kwenye timu ya taifa anastahili kwenda. Kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi, jinsi uwezo anaoonyesha yule mtoto kwenye timu ya taifa ana haki ya kuitwa.
Kwenda golikipa namba 1 kabisa, maana imekuwa ni golikipa ambaye uhakika mikwaju ya penalty ana save.
Siwezi kumdharau Ali Salim, lakini lazima aendelee kukaa na magolikipa ambao wamepevuka kwenye ubora zaidi hata ya kwake yeye. Nafikiri atajifunza vitu vingi kutoka kwa kocha, kutoka kwa golikipa ambaye anakuja, aliyokuja. Maana kuna vitu vingi yeye ataendelea kujifunza kupitia yule.
Sasa ongea sasa na wanayanga sasa hivi ambao wanakutazama. Najua wapo wanakutazama na wanasikiliza pointi zako na wana comment, kuna wengine.
Hawa na Yanga hawana kitu chochote. Yaani cha kuwaambia mimi hawa zaidi ya kutukana, kwa sababu hapa kuna mtu mmoja yeye kazi yake ilikuwa ni kutukana tu. Nyinyi mbwa, nyinyi vyula, nyinyi nini? Mimi nashangaa leo kafika kakaa pale utafikiri labda mwali kaiko mafuta hivi akitingishika hivi ataenda upande mmoja. Leo kakaa katulia tuli. Safi kabisa. Na aendelee hivi hivi. Yaani nataka aendelee hivi hivi. Kwa sababu huyo mtu anatoka hata katika mazingira ya ushabiki wa mpira, anaingia katika maisha ya kawaida. Spika hapa juzi iliharibika hapa. Kwa jirani kuna msiba, kuna nini, kuna msiba. Sasa ule msiba mimi nilimwambia huu msiba utakukuta wewe. Leo amekuja hapa amekuwa kama vile labda ni mwali kaiko mafuta hapa hapa anasubiri adondoke, akitikisika mafuta tendo pande moja. Na aendelee hivi hivi. Shabiki wa Yanga wanajua wenyewe hapa. Sio wote kwenye tauli ile, ila kuna wachache ambao wametoka huko Mbwinda huko wamekuja mjini hapa. Mpira maskini ya Mungu amekuja kujulia hapa. Lakini akikaa yeye anapiga makelele, lakini nashangaa leo miluzi sisikii wala sisikii tena kupiga zile debe zake na nini, hatusikii.
Unaweza ukanisaidia kunipeleka pale tukapiga story kidogo na wanayanga?
Wewe kule usiende kule watakupiga. Kule usiende watakupiga kabisa. Sisi tunawajua wewe, tukae hapa hapa tuzungumzie mpira hapa hapa tumalizie hapa hapa. Huwa kawaida sisi tunajivunia kuongea kwenye tawi letu. Umeelewa vizuri? Tunaishia kwenye tawi letu. Spika tumetengeneza iko pale, nafikiri mwisho wa siku akabaki yeye na aibu. Umeona dude iliyokaa hapo? Ile ni nguvu za wanasimba. Kwa kweli kwanza namshukuru kiongozi wangu. Huyu kiongozi wangu alikuwa na mambo mengi sana. Kipindi kasimama hapa yule bwana yule ni mwizi wa hela, akikaa pale atawaibia wenzie hela. Lakini mwisho wa siku mimi namshukuru kiongozi wangu, ni mwenyekiti wangu. Kufanya michemiche mpaka tumepata TV kubwa. Nchi 40 ile she. Nchi 40. Kwa hiyo mimi cha mwisho ni kumpa maua kiongozi wangu.
Tuwafuate bwana Andrea, inawezekana nao wana ya kwao ya kuongea. Twende pale kwenye tawi bwana tukaongee.
We kule mimi siendi kule. Wale watu wa vurugu.
Yaani wale wako tayari waje huko, lakini sisi tukwenda kule. Pale ukienda tukigusa hivi utasikia wanakumwagia michanga, wanakumwagia maji. Kwa hiyo wale sio watu wa mpira.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.